A junior officer on Sunday evening shot and killed the officer commanding the Muthithi police station in Kigumo, Murang'a County, before fleeing. Muthithi Police Station boss Henry Sindani, who was on duty, was shot 5 times by the police constable based in the same station. Doctors at Maragua Hospital, where he had been rushed to, tried to remove the bullets lodged in the officer's body, but were unsuccessful and decided to refer him to the Kenyatta National Hospital. The OCS died at around 8 p.m. while waiting for an ambulance. The officer managed to escape with the pistol, and other police officers immediately launched a manhunt for him. Well, while the motive is still unclear, there is speculation that the OCS had threatened to take disciplinary action against the officer after he reported to work drunk.
Kama mwendo wa saa na nusu kulikuwa na kisanga ambacho kimetokea pale Muthithi Police Station, ambaye askari moja ambaye ni dereva wa hiyo station alikuja akanyang'anya OCS bunduki yake, akaweza kupiga risasi mbili akielekezea kwa wenzake, na wakati hakuweza kuwapata aligeuka na kuanza kupiga OCS risasi. Ameweza kupiga OCS risasi 5 ambaye zote bado ziko kwa mwili. Pia huyo ofisa ametoroka. Na ningependa kuomba wananchi wale ambao wanaweza kutana naye mahali popote wawe waangalifu, watupatie habari, sababu pia ametoroka na ile bunduki na ilikuwa na risasi ilikuwa imebaki ndani.